Ndugu Naibu Waziri wa Uchukuzi, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Momba, viongozi wa TRA, Kamati ya Ulinzi na Usalama, natambua uwepo wa watumishi wote wa serikali na chama, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Binafsi sisi kama chama tunaridhishwa na utendaji kazi wa serikali hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jukumu letu kama chama, kila baada ya miaka 5 huwa tunatoka kwa wananchi kunadi sera ambazo zinakuwa kwenye kitu ambacho kinaitwa ilani. Ilani ni mkataba baina ya chama na wananchi kwamba endapo mtatuchagua, tegemeeni tutafanya 1, 2, 3 yaliyomo ndani ya mkataba huu. Sisi tukimaliza jukumu letu ambalo kila baada ya miaka 5 tunatoa ilani na kila baada ya miaka 4 tunatoa tamko la chama. Kama mwaka huu tulikuwa na uchaguzi wa serikali za mitaa, tukatoa tamko la chama, lakini mwakani tutatoa ilani ambayo sasa hivi tuko kwenye uandaaji wa hiyo ilani ya 2025 mpaka 2030. Kwa hiyo yale yaliyomo kwenye ilani baada ya kuyanadi kwa wananchi, tunaamini kwamba sio mkataba ambao wananchi na wao wana sign kwamba sisi tumesema na wao wanaandika kutukubalia. Kitendo cha kutuvote, kukichagua chama chetu, automatic kwamba wamekubaliana na yale yaliyopo kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo miongoni mwa mambo yaliyopo kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi ni haya ambayo Mheshimiwa Naibu Waziri amekuja leo kuyafuatilia, na ameeleza wakati tuko kwa Mheshimiwa Rais pale asubuhi kwamba lengo la ziara yake ni njema, kuja kuangalia namna utekelezaji wa ilani unavyosonga, demokrasia iliyopo ndani ya nchi yetu na chama chetu, kwa sababu ni katika maeneo ambayo tumepoteza, kuonesha kwamba ndugu zetu pia wapo, ingawa kimsingi hawapo kama walivyokuwa kule nyuma. Kwa hiyo nilipenda nianze kutoa salamu hizo na kupongeza Mheshimiwa DC pamoja na timu yako yote ya viongozi wa serikali, ikiwepo DASI, mkurugenzi na watumishi wote. Mmetekeleza ilani vizuri, ndiyo maana wananchi wametuchagua.